We Nelson, ni aje bana, niko na bili zingine hapa inani stress. We hata nikikulipa thao thao mwezi, cha muhimu ni kumaliza bana. Ah. Niko tu na ma stress, vitu zingine zimekama on my sikuwa na expect man.
Bili ya? Anakuanga tu mgonjwa, bili ya hosi, bili ya hosi. There is another lady from Gulf. Watu ni kama 15 wenye sija post stories zao. Nimewambia, ngojeni kidogo, kuna stories zingine nilikuwa na cover in between. I have to post them, then na post stories zenyu. This is one. Kuna dem pia. Hii jamaa imeniibia 20,000. Ilisema sijui nani wake mgonjwa, nikatuma pesa kusaidia. Gone. So kama we ni sonko hivi, unafanya nini inbox za watu kuombaomba do? Kama rebates zinakulipa vizuri as an IB, why are you still borrowing money from people and showcasing you have this good life? Nilibuy gari juzi, nilifanya nini juzi. So unabuy gari lakini una food. Unabuy aje gari na huwezi lipa bili ya hosi?
Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show and of course to the number one online TV show. And guys, today on the show we are having one of our amazing content creator. Tumekuwa tukimwona hapa kwa mtandao, anasema yeye kazi ni kumulika ukweli pahali huko. Anyway, guys, we are having Truth Watchdog. Tutakuwa tukipiga story naye kidogo, we get to know more about him na pia tujue mbona anakimbiza vijana wetu hapo kwa mtandao. Anyway, Truth Watchdog, ukoaje?
Mimi niko poa, nashukuru sa God kila siku.
Utaki vijana wapumue?
Hapana, nataka vijana wapumue lakini si scammers. Kuna tofauti.
Wewe ni kama wewe hutaki kutuona na magari mzuri mzuri kidogo kidogo na Twitter scammers.
Ah, hapana. Unajua kuna everything. Kama wewe ni mse una believe either Muslim ama Christian, unaambiwa blessed are the ones that work. God has bless empty hands. But haimaanishi utumie the same same hands as in kufinyilia wengine ndio wewe upande, unaget. Ni kama tu sahii ni kama nichafue jina yako kwa industry, brand zako zianguke, alafu mi nakuwa sasa ndio labda hizo brand zinanipendelea, tulisema kitu real kuhusu Eve Mungai and that was not right, alafu mi na grow na unajua tu in real sense kuna mtu nimeumiza mahali, it's not proper. So kama unabuy ndai, God amekubless manze, blessings. Kila msee ako na gidha yake. Lakini kama unabuy juu msee fulani anaumia na mwaga damu ama mtu yote enda chuo juu umekula pesa yake ya HELB, ai hapo utasukumana, tapelekana mbaya.
Wow, maybe before to get to kwa hizi mastori za online Truth Watchdog, I would like to know your background about content creation. Ilitokea wapi? Ilikuwaje? You know, we just saw you from nowhere ukaanza kuongea hapa online, hatujaijua story yako.
Exactly, if mimi sikuwahi kuwa content creator, that was not even my intentions from the word go. Ili happen hivi, ni tulikuwa pale vo archives. Pale archives kuna pale ukiwa kwa hii sana kuna building fulani hapa inajitaga Mr Price.
Najua Mr. Price, yeah.
Hapo katikati kuna wasee wa kuosha viatu. Nilikuwa na doing hapo job.
Okay.
Kuosha tu hizo maviatu as usual, but ilikuwa lunch time hivi around masaa 8 hapo tulikuwa na dish. Sasa hiyo gidha tulikuwa na dish, mimi nilikuwa nimeweka kiatu yangu, best yangu ananipanguza. Alafu kulikuwa na sona park na kigari kia white kivana hapo. Mother fulani hapo around 60, kama sijakosea 60 years of age kuendelea. Akakuwa ni kama ameanguka. Mimi niliona ni kama ameanguka. Ana roll chini, oh pesa yangu, pesa yangu. So nikafikiria ameanguka, pesa ikaibwa. Nikaenda kumpick. So hiyo kwenda tu kumpick, yani hata wewe ni kitu ungedu. Sababu she's elderly and then ako in agony. So nikaenda kujaribu kumlift. So kumlift, nikapata mawaida wazito. Niambia, hey bro, takugonga. Ni nini unashikashika umadhe? O mama anaharibu biashara hapa. Mimi nikaona sasa hawa wafanye tu venye watafanya, lakini umadhe mimi namuinua nimtoe hapa hivi. So kumuinua kumweka tu hapo kando, kuna kuwaga na kiflower. Siku hizi wase sijui wase wa pizza wanauzaga mavitu hapo, mastafu za kukula hizi fast foods huwa wanapaka hapo kalori. Nikachukua umadhe nikamweka kando, nikamuuliza shida ni gani, akaniambia watu wameniibia pesa yangu. So mimi kitu yenye nilimwambia ni kama wamekuibia pesa hapa huwezi pata pesa. Nilikuwa na so 4, nikampea so 2, nikamwambia wewe tumia kama fare ama uende Central ukaripoti, ama ufike pale chini Kamkunji pia kuna polisi, unaweza enda ukuja na wao uonyeshe watu wamekuibia. Hao watu watakuumiza hapa. That was just the conversation. Then as I was leaving, I don't know what I did. Nilichukua tu simu nikarekodi tu hivi kiasi, nikaambia say, ase hawa ni wezi wezi wezi. Then I posted the video. Kupost video, I had been on TikTok for 2 years na 200 followers.
What were you doing previously on TikTok?
Just posting pictures of me, actually pictures, nothing else. Pictures of me and my son, hivyo tu naacha. Patakuwa na two inaitwaje, two likes, two likes, one like, zero.
I was okay, iko na ni pressure because unaweka tu yani for memories. But that video ilinipatia around 17,000 followers in a single day. Nikafikiria my TikTok has been hacked na kuna wasee wananifollow, because now wasee wanaanza kukutext inbox, wanakudm, unapata hizo ma request za messages. There are so many. So I try like nataka kudelete hii account, nikashindwa. So what I did is to just uninstall the app because those messages and notifications were so many. Mi nikatulia tu. So kutulia kitu kama 3 days hivi, ukipita kwa barabara unajua venye we ujui nini na happen. Wasee wanakugo, "Hey, ni aje brother manzi, hey, ulidu kitu poa, hasa ametoka pale nini nini." Hey, mimi nikaanza kuogopa juu yeah.
Oh, walikuwa wezi?
Unajua sasa walikuwa na kamigi wanaenda. Walishawai mulikuwa na, is it Citizen na KTN?
Nawajuanga.
Wale wa ma t-shirt.
Oh, wale wakikuja ma t-shirt wanakuja wanaenda.
Yes, walikuwa na kamigi wanaishia, wanakama wanaishia.
Wana change.
So kitu ikanidanganya ni install tena TikTok yangu. Nika install, kuweka tu password. The first thing na get ni zile ma threat messages. "Wewe tutakuua wewe, tunajua pale unaishi wewe. Unafikiria kahawa ni mbali." Wacha niingie maji kwa tumbo. So what I did was actually to counter the threats. Okay? I still have a little bit of intelligence. Nikaanza kubonga na wasee, wasee kuna ngori, nimejieka kwa noma, kuna ka video nilipost, hata nikidelete sioni sense. Juu kila msee ashajua. Alafu ukitembea unagotewa na strangers, unaget? Ikabidi sasa zile form zangu za kawaida, sim, hata mkikama hivi before ni change nilikuwa na kishort. That is how I like. Navaa tu ka vest, ka short kangu, as in unafanya vitu normal as a normal person. But now that light doesn't allow you to be that normal person. So these threats made me now do the second video. Like sasa mlikuwa mnataka hivyo, tuende hiyo direction. They changed, wakaenda pale River Road, in between River Road kuna Luthuli Avenue. Pale zinashikania kuna kama kutana hapo. Wakaenda wakapakao van yao ya black. Nikaingia kwa bucha nikajifanya nataka kununua nyama. Immediately ndani ya kioo ya bucha tena. Nikarecord, nikasema niaje wasee wamehama wako hapa sasa River Road. Kumbe mimi nikifikiria wamehama, wanakuwaga na vans tatu. Hiyo ya black hapo chini Luthuli, Makutano, alafu hapo Archives na ingine ilikuwaga pale inaitwanga Linda Mama sijui Linda what something, Linda something, sijui Toto someone wako hapo hivyo. So kujua hizi location zote nikazishikanisha nikafanya video. That's when they started looking for me. Kumbe that gidhaa OCS wa Central ndio alikuwa na allow hawa wasee kukaa around. Juu wanaenda wanakam, wanaenda wanakam, hawashikwi na wakishikwa bado wanarudi. Ukienda uibiwa pale, kitu nilinotice funny, juu tulitumia mpaka wakati sasa nimesema hasa lazima niwachimbe wote. Hii kutuma madam aibiwe. Huyu madam akaenda ka report Central. Wana call, by the way, wana call police station, wewe kuna ghasia inatusumbua hapa, utafanyaje? Sasa kama wewe ukilialia hapo unataka do yako. Rudishieni huyo pesa amekuwa hapa. Unarudishiwa do yako. Sasa huyo OCS alikuja akatuma mpaka maofisa wawili, DCI intelligent officers. Walikama wakafikaga kuna gorofa fulani hapa tunaitaga nini? Periscope. Walipotelea hapo. Juu me most of the time I don't turn on unless I'm using the Wi-Fi, but I turn off my data and my location. So nikawapoteza na nilikuwa nimetoka tu live. Wakapotelea pale. Wakakama wakiuliza uliza wakiuliza uliza. The good thing is kuishi vizuri na wasee. Maneiba wakani alert ni aje kuna wanaume wawili wanakuulizia wako pale Periscope wanakuja hivi. Immediately mimi nika call chief, nikaambia pia maofisa wengine tunakaa nao hapa karibu. Wakakam. Hao maofisa wakifika tu hapa walishikiwa hapo kwa gate. Immediately wakaulizwa, tunajua kuna mtu mnaulizia, mnamuulizia kwa nini, nyinyi nani? Jurisdiction yenu ni gani? Mko na warrant? Have you informed the station around? Because kama polisi huwezi kam kushika watu huku without informing the police that are within the area, because hao ndio wanaelewa hata huku. Ase wakashikwa. OCS immediately akapigwa transfer. Ndio sasa wajaribu kusort hiyo problem, but kupigwa transfer was not enough. Alipigwa ile yenye anafaa kupigwa, kaachishwa job. Ama maofisa wawili hao pia walipatiwa penalties zao, unaget? So from there hao wase wakapoteaga kabisa, but wakupotea kabisa ati sasa Kenya mzima, walipotea tu Nairobi. Tukafuatilia tukapata wamefungua Kisii, wako Kisumu, wako Kakamega huko pia tukaenda na videos. Ni anje wase, ile tu sauti ya Truth Watchdog. Mnacheki ndio hawa wase wamerudi wakuuza ma t-shirt fake, wale ni wezi nini nini. Sasa wakaona nimekuwa too much. Sasa wakajaribu sasa zile ideas za kuhonga msee utulie, wachana hiyo story. Mi venye walikuwa wameni threaten, nikasema what if wanipatie do, wani trace, wanimurder. So unaona sasa itakuwa hata walinimurder for a reason. Ai, So that OCS ilileta impact big sana. That's why you can't see them anymore. Because to convince another OCS, at least I know, they know the history. Unajua hata OCS akibadilishwa si ati ni mapolisi wote wanatolewa kwa station. At least OCS mkubwa akikuja akijaribu wanamwala tunamwambia, "Hey, kitu takuletea ngori."
So that's how you started content creation.
Yes.
What about the name Truth Watchdog? Ulikuwa tu nayo from kitambo ama ulijipea sasa hii time after umemulika hapo?
Z. Hii name, honestly speaking, I never planned. So nilikuwa tu like unaona venye msee unajiita jina yako real kwa media, alafu na realize inaweza kuletea ngori. Nikasema tu acha nijiite something. Kwanza nilijianza na okay, ukiwatch ma documentaries sana sana the likes of Canada, kuna wale wase wanajitaga watchdog, yani wao wanacheki sana yao concentration yao ni kwa nini? Ni kwa hizi ma government institutions and stuff. So they tell the people. So nikajaribu nikaona watchdog doesn't make really sense and then it will be just a replica of somebody else. So nikajaribu kujiita watchdog, nikaona it makes sense. Ah, nikacha nayo. Nikasema nijiite tu watch. Ah, watchers. Nikajiita Viking. Ai kabo. So siku moja when I was sitting down, hizo tu si unajua kuna wale wasiweka status zile za my inspiration, wale ma motivational speaker. Alikuwa ameweka hapo kitu ya truth something. So nikaangalia hiyo kitu nikaona, ah, nikajiita mbona nisijiite tu Truth Watchdog? But nikauliza, what if people ask me what is the meaning beyond Truth Watchdog? Can you create some meaning to it? So that's when I created it like sasa in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, the three Trinity. So Truth Watchdog, but ni jina moja. So truth ni hiyo tu kusema ukweli, mi huambia sio ukweli. Then watch has two purposes, to observe as well as time management. Ukisha observe, sema ukweli venye iko. Then dog, ukiangalia dog kwa history ya animals, begins from human being, domestication of animals and stuff. The first animal to be a friend to a human being was a dog. So this dog represents not the animal aspect, but the friend and loyal. So when we talk of loyal, we talk of cats. You cannot talk of chicken or donkeys. But when it comes to dogs, they will die with the owner. So that loyalty, mi ni beshte yako Eve, lakini ukikosea utanichukia, but that is what I'm supposed to be, a true loyal friend. So Truth Watchdog. Yeah.
Wow, let's come now to you deciding that, you know what, utaanza kumulika celebrities and mostly our young influencers, especially wenye wanafanya forex trading. Ilikuwaje? Is it something umekuwa ukiambiwa, unatumiwa kwenye DM, ama ilikuwaje na ukaamua you want to go that direction?
Oh, what happens is funny, like ukwangi umepanga content, then kiasi kiasi unapata tu kipop up. "Hey bro, ni aje? Mtu fulani amechukua do yangu na hivi hivi hivi." Uko na evidence? Aya, tuonyeshe evidence yako, communication yako na msi. Then you're like, this one is worth looking into. So when you look into it, you know you have to call also the person who has done these mistakes. Mostly wanakuanga na kiburi sana. Wasanii wa Kenya wanakuanga na kiburi. Unaget? Unapigia mtu anakuuliza, "Kwanza ni nani? Wewe ni police station? Bro, uko na kichwa mbaya wewe. Ni watu wangapi wanaibiwa huku?" So unaona msaki kujibu hivyo, you post that. So haikuwagi ati tuliplan, oh, tutadu hivi, tutadu hivi. Unakaga tu naangalia. Kama sahii niko na thousands of cases since I started. I'm telling you sijawahi post. Because you need to do investigation on any case, every case I mean. At least ukuwa na ile backup information. Unajua kuja tu hapo seme mtu sijui bla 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 bla. Eh, hii ni Kenya. Msee anaweza kupeleka mbio kwanza kwa na maganji. Malawyers wanakuandikiaga word to word of what you've said. Hiyo inakuanga ngori. So lazima ukuwe na hiyo backup information such that when you receive those letters from maybe lawyers who are corrupt, you are able to reply to them and tell them it's better we meet in court. Yeah.
Okay, recently mtu umeongelelea ni Kafuri FX. I think that one ilitembea sana na watu wakaiona about the house, the mansion. I'd like to know ilikuwaje? Is it the owner that reached you out ama watu ambao wanauza ile nyumba ama ilikuwaje? And you decided, you know what, you take your time hadi utumachie picha from Google na zako, unajua? Like, is it the owner that reached out ama uliipata tu aje?
No, I don't know the owner. By then, I didn't know the owner.
But then,
Okay. So what happened is I came online, nikaambia wasee, niaje wasee, if somebody is selling you signals na anakutrain, that is not a trainer. Wachana na huyo msee. Okay? If somebody tells you that you will join their VVIP classes where you will get also VVIP signals, that one is somebody that is copy pasting from somewhere, doesn't know how to trade.
Pasting the same.
Ah, signals. Ni kama msee amepost signals, wewe unaenda unazicopy, unazipaste huku. Unaonyesha sasa, "Eh, hizi ndio signals zangu za wiki. Bro, hii tutakula kitu. Wekelea." That kind of thing. So when I was talking to guys and also telling them that most of these people who are telling you they are traders on media, they are not traders, they are IBs, what we call introducing brokers. So they get paid by the brokerage firm, kitu kama rebates. Unaget? So hao wanataka tu ingie, lakini wanakushow kind of lifestyle at their full-time traders. Full-time traders do not have time, my friend, to walk around at yo sijui sijui z. So when I looked at this and said these things, they responded by calling names. Unaget? Umbwa acha endelee kubweka na hizo puppy zake. You know when you say a dog like mimi sasa Truth Watchdog na puppy zangu, you're mentioning my kids. Me, I'm a father. So when you mention my kids in a case that we are supposed to argue professionally, mi nasema this is not how it's done. We uko unasema this is how it's done. Let us meet in between. Let us agree to disagree. Unaget? Not bringing in the family aspect, life ya msee, oh, unaishi kwa mabati nini nini nini, ati yo sijui nyumba yako inakaaje. How is that concern of people who are following you for the purpose of forex? That is not the purpose. So they got petty. And I told them I'll show you how petty is. I started searching where they live, what they have shown on media, everything.
So you started with everyone who does forex, ama you had specific ones?
Yes. I started with everyone who tells people here they are doing forex. And trust me, many of what you sing is rubbish. Nothing like forex at all. Wengine hata kama I will tell you for free, States, this is not her words or this channel's words. States ni mwizi. Me, I'm telling you for free. States, huyu mnaita States. Take me to court, bro. Alinitishia ati ataniletea lawyers. This guy, we have evidence of Kenyan students who have been deported in countries like Canada, Australia, America as a result of his actions. Yeye anaambia watu hapa anafanyia watu cryptocurrency. Hakuna cryptocurrency yenye States anadu. What States is doing is actually anaambia watu wamtumie do through the crypto so that that money is not traceable to him. Unanielewa? Now, this Kafuri guy, when we come to him,
Okay. Umemiss point fulani. Umesema there are so many students that have been deported because of States.
yes, four.
Maybe you can elaborate.
This is what happens. For example, if you get a scholarship and then you go to Canada. When you go to Canada, you need to have that bank account. Okay? You have Venmo or some kind of accounts. So States atakuja inbox yako. Mostly you guys, the young guys, what you do is ukienda Canada unaweka flag ya Kenya alafu Canada. So this guy tends to think you are in Canada. Then asks you friendly, like, uko Canada? Yes, blah, blah, blah. Okay, nice one. You know, I also do businesses. I'm doing trainings online. I'm training these guys to do forex in Canada. But you know, I don't have Venmo account. Don't you think it's possible that you receive the money on my behalf and then you send me the money, but you have your cut? So atakwambia labda una receive 3000. Then 3000 akwambia wewe fanya hivi, nitumie 2500. You can have the $500. Okay? Looks good business. So wewe utafungua Venmo account. What you don't realize, wakina States wanapost kitu kama gari na wanatumia zile account za kitambo za Facebook. Those ones you can change locations. Currently you can't do that nonsense. Ukijaribu kuchange uko Canada na uko Kenya, account yako ufungwa. But zile Facebook za kitambo zile zilifunguliwa ma 2000 kurudi nyuma, those ones they can change location. So wana post gari kama mzungu. Oh, I have this vehicle. My son unfortunately died of stroke. Every time I look.
So, hebu ngoja. So States ni anapost akisema hivi kama mzungu.
Yes, like yes. But picha si ya States, picha ni ya mzungu, unaget?
Na get.
Yeah, so my son died of stroke. If you can buy this vehicle. Or if you cannot buy, no,
Mbona uongee hivyo?
si tunaassume venye wanaekanga tu picha twa wazee.
Na tone.
Unaona? Sasa na imagine ako kamzungu venye kanaongea in the name of state. If you're really interested in this vehicle, just come and have this. So msee anaona, hey, by the way, I could have this vehicle for this little amount. So huyu msee anaambia huyo mzungu mwenye ako interested to buy, you could possibly send deposit. Ama hata usitume deposit, tuma delivery. Ukituma hiyo delivery fee, immediately anakupatia account sasa yako ya student, utume kwa Venmo. Ukituma kwa Venmo, huyu mwenye alikuwa ana interested na gari anablokiwa. Una get? Anablokiwa immediately, alafu kale kamzee kanaenda kanachenjiwa, anachukua image ya mtu kama dem. Hi.
Kamzee si ni States sasa.
Yes, ni States. Lakini ile account unajua haiwezi potea. Juu inachenjiwa immediately image, ana block kila kitu. Anaweka ingine sasa kadem. Hi, my name is Ivy Branson.
I'm giving out this laptop. I had bought it for my boyfriend and now I found my boyfriend cheating. I just want to give it out for nothing to show him how nothing is. Are you interested? Please DM me. Una DM same same person. Unataka hiyo laptop, anakwambia delivery utatuma maybe $300.
So they sell things that don't exist.
They don't exist. They are not in Canada. But now who is in trouble? The person receiving the monies on their behalf. Because ujue, sasa we ukienda hivyo uko na SIM card yako, you are the connection to now M-Pesa, to banks za Kenya. So utakuwa na receive do na get. Now, wase wakirealize there was no vehicle that was coming this direction. There is no laptop that was coming. They will reclaim their money. Because huko kwao money circulation is so much centralized. Kama unafanya Nairobi, huwezi kuwa natumatuma pesa huko Mombasa ufala ufala. Kuna hiyo process wanafuata. But now you as a student who has been in Kenya, now in Canada based, wewe utatuma hiyo do huku. So wewe ndio utakuwa attacked as a student who now you are actually a fraud. So watu wanashikwa, wanakuwa processed in courts, sometime you will be deported for 3 years. If niambie you are there for 2 years to study, unakuwa deported for 3 years. Kurudi ngori jo ingine. So this is why I have to come through and try to warn these students. Huyu jamaa anakuambia atakupatia 500 ama atakupatia 1000, same ametengeleza, wanaendanga mpaka mamita. This is not jokes. Unaweza sikia, "We bro, tunangoja 10M. We ukireceive hiyo do, we chukua mita 3. Nirushie 7. Iko sawa? Eh. Umefanya nini? Ah bro, nimeuza kitu fulani hapo, unajua mimi uko hapa hivi sijui nauzaga ma account nini nini nini."
So for them to get that huge amount of money, ni nini wanakuanga sasa wamefanya? Wameuza, if it's car nini, hiyo si pesa mingi mingi.
Yes, wanaka gari, unaona hizi ma vintage, hizi magari za tena hizi. Wazungu hupenda hizo vitu sana. So sasa wanaenda wana search vizuri. Mpaka wanazitengeleza in 3D to convince you. So ukiangalia ile like, hebu nione the behind venye nakaa, engine venye nakaa, wamemake inakaa fiti kabisa. So wewe as the buyer unakuwa convinced, ah, hii vintage, hii gari hawa sewa. Sasa wanakufanya uone yeye ni mzee, aoni how this expensive vehicle is should you return it on the road. Unaona? So ukifikiria huyu mzee ni fala, wacha nimtumie hiyo do ati kama tuseme mita 3. Okay, Kenya ni pesa mob, lakini in dollars unasikia $3,000, $2,000 looks like little. But ikikam Kenya, a whole different story. So that's how they do. And trust me, sio States peke yake, ni wengi. Kuna wengine wanajiita Mazda Boys. That is what they are doing on Facebook. Ni guy, the list ni mlolongo wa watu. Na wana create tu hizi account jokes jokes. That thing you can do, but trust me, if for bad reasons it ever backfires, you are dead. Sijui kama unakumbuka story ya three boys wa Kisii, wale walikamigwa wakamadwa na wajulikani waliuawa na nani. That is how it goes. Ama boys wanaibiaga wasee, wanakama wanaangukia mbaya. Mbaya anawahunt. I'm telling you, Eve. Huyo mzee akiwa gate hakunaga sorry, hakunaga refund. Wakujiangi do yao. Kwanza Waarabu hawa wakujiangi, wanakujianga roho yako. Lazima wa make sure umelala and they go untraceable. Yeah.
Wow. So kama history ya States, like so you want to tell us that there is nothing like crypto, because all along amekuwa akisema anafanyanga crypto, mara ana trade, mara anafunza watu.
Wapi? Unaona hizi trainings, hizi hazina do. Sasa wewe kama una trade, and I know if you've come across traders, real traders, are they on media?
No.
Why are they not on media? Hii kitu ni ngumu, nakwambia. I mean, this thing, it's difficult, it's hectic. You don't have that time to come and do stories. That's why I stopped it. I decided, hey, wacha nichanue watu on this. Mnaibiwa.
So you've been trading as well.
Yes, I've been trading. Na we don't show at you, unajua, okay, kuna wakati market zinakubali. Unaambia Sagodi, manze asante. Hapa nimechukua ka 200, umegongwa gongwa hapo katikati, maybe after kitu mwezi mbili tatu hivi, market zinakufavor, unachukua ka kitu, unaenda unanunua kashamba kadogo, unasema at least wacha ikuwe asset yangu ikae hapo. Unatulia. Kwa sababu at the end of the day, the struggle and the suffering that you have to go through in the name of forex ni hard sana. But you find people wanakuonyesha hii kitu ni rahisi, wewe ndio uelewi. Mpaka unaenda unauliza ule guru, "Bro, kwani wewe unafanyaga nini? Hasa unafanya nini?" Hizi ni kucover. What they are doing, oh, we are training people, oh, we are into forex, they are just covering up. Una get? But the real thing, what they do to flaunt these vehicles. Wengi wenye umeuliza, "What do you do for a living?" Niambie kama hujakutana na wase kama 10 wanakuambia ni God. Isn't that what you get as an answer?
Mazee ni God, ni God, ni God. Which God? Ako wapi huyo God? Kwani sisi tunaomba nini, mbuzi? You see? So these guys, what they are doing is very dangerous. Trust me. I might tell them this and think that I'm a bad person. I hate to see young men prospering. Ni kama mimi ni that old. Kwani natosha baba yako, man? Una get? So I'm just like, I care for these brothers of mine. And these exposés might teach them a lesson. Change what you're doing before it catches up with you.
Okay, but we can agree as well, as much as forex is hard, pia kuna watu wanasemanga yes, you'll toil, it's like any other job, utachoka kabisa, but also kuna matunda. Would you agree to that?
Exactly. Forex is real, is legit, it's in existence. Kuna watu wana trade na kuambia, jamaa anafanya trade mbili peke yake in a year. Mbili. Anakwambia, "Bro, hii mwaka nimelipa school fees ya miaka 2, nimeweza kuleta kagari kangu, nimeweza kufanya hivi, nimeweza kufanya hivi." Unamwambia, "Bro, with all this knowledge, si tusaidie wase pia?" Uliza, "Nani alinisaidia?" That is what they ask. Where the risks that I take, the amounts that I actually, the lot size, vitu zangu siwezi kuambia, hata nikakuambia huwezi take your risk. Wachana na mimi. Mi kitu nimekuambia, mi ni trader, umeangalia iko ina happen, but this is my business. Hapo kwingine ati ni train wase z ati yo sijui nikuuzie signals, sina hiyo gidhaa. Usijaribu hata kuambia msemi ni nani. They want to keep it low. Trust me, when you're getting money, if Mungai, let me use your example. Umekuwa kwa interviews, wase wanakuuliza kila saa unapata do ngapi?
Yeah.
Kuna zingine umeropoka ukasema napata hii do. What did you get as a result of kusema ukweli kwa media? You know what you got.
Yeah.
So bad, nini, sorry, picha mbaya sana, anaringa siku hizi kama amepata do sasa that is what you got. But the moment ulikuwa umeparara huko kwa streets, how many Kenyans wanted to you to be where you are? And how many Kenyans are now struggling for you to go back? Wakenya wanatakanga kuweke pali hao wanataka. Umeget? So these traders know that they can't risk to tell you this is how much I make, this is my account, see the trades. Any person ana claim ni trader pale nje, wengi waambie tu, aya, tupatie investors password, tupatie PNL, tuangalie, wacha tuone your deposits, because it's an investment.
Okay. Yeah, it's an investment.
Tuone your deposits, tuone your withdrawals. Deposits against withdrawals will actually tell this is a trader, this is a joker, this is a loser. Umeelewa? They will never allow you to do that. They will tell you, no, that is personal. Investors password is not personal. It's public. But they lie to you it's personal. It's not. It has never been. Kafuri atoe yake tuangalie, huyu msee anawekaga mita 5, anatoa mita 10, mita 20. Una get? Atuonyeshe, wezi. Kitu anakuonyesha ni signals hizi zimeingia, bro, I'm making 3000 daily. If you're making 3000 per day, ama 1000 per day dollars, how much is that per month?
Well, that's good money.
4 point something million, right? 4 point, and you're busy ati unafundisha watu class walipe 20,000.
20,000 pesa.
Are you mad? That is madness. You tell me, if tuseme tu sahi unaelewa trade. Sawa, unaelewa fiti. Unaivisha 4.5 M. Utakuwa YouTube? Kuwa honest. Hii channel niko sure hata utaambia msee, I'm not selling. It is 700 and something. Come and have my channel. God bless you. I hope itakusaidia. 4 point what? Na sasa dola inaendelea ku, which means you are cool 6M every month kwa nyumba yako na internet unalipia 5000.
Kupanda.
Are you getting? So why should you make all this money and you are busy telling us to join your classes? Oh, you selling signals. Wanauza mpaka signals. I can show you. Kafuri anauza signals na ana copy. Woi, beti inaenda kuisha, but let me show you something hapa. Okay? We have one of the students. One of the students anaitwa, wait, wacha niseme jina, atajua. Okay? One of the students ako hapa. Huyu ni victim wa madola mapesa, pumbavu. Okay, wacha nikuonyeshe, ndio huyu. Kafuri, by the way, this is an exclusive. Wewe ndio unaenda kwa kupost ya kwanza. Kafuri ana copy trades, signals kwa Forex Wizards Official. Okay? Check exactly uniambie kama anadanganya. Huyu jamaa ako na subscribers wangapi?
310, 310, 310.7 thousand subscribers.
Okay. Angalia signals zote venye ziko. Kafuri anakama na change. Unaangalia?
Naziona?
Kafuri anakama na change. Angalia.
Kila kitu anakuja na post kama Kafuri. Anakuja na post kama Kafuri. Hey, wasend hizi signals 20,000, you are supposed to pay for this, while he's getting them for free. Why are you doing this? Stop misleading your students. Wacha nikwambie if why I'm really passionate about exposing these guys. Wanadu hivi na unapata msee anaenda anachukua pesa yake ya HELB. Wewe umetoka kwa ground, unajua venye how your parents were struggling with the rent, school fees and those nonsense.
I actually dropped out.
You dropped out, right? Then upate shortcut, msee anakuambia we leta 20,000 nikupatie signals, utengeleze 100 ama 150,000 per day. Wewe unajiambia hapa nimesort wazazi, nimesort fee, nimesort kila kitu. Unachukua HELB yako unapeleka huko, jamaa anakublock. And there is no way you will take them. Anakwambia nilikuuzia. Bro, you came for signals. Did I give you signals or not? I did. Wewe unanisumbulia nini?
So what happens later? They don't work ama ni nini?
They don't work. If they worked, you don't need to learn about forex.
And why are they in the first place at the previous group?
You know?
Si zimetolewa kwa ile group ingine, mbona ziko hapo pia?
Yes. So I say, sasa unachiki kama huo forex master something, au ndio wanamjua. So wata make sure haujui mtu wote kama huyo ana exist. So au wakikupostia, wana make sure wameweka hapo hivyo kitu kama sticker. Hiyo sticker ina cover the real person, wewe unaona, ah, hii ni ya Kafuri, hii ni ya Kafuri. While amekuwa akikopi all time akiwapatia ma signals, zinamwaga nje, zinamwaga nje.
So unataka kuniambia hata kwa yule msee mwingine kwa watu 3 10,000 haziwork.
Walimwagwa tu. Walimwagwa, si ati unajua kitu ni jimarket. Jimarket, wewe ndio mkali. So the marketing strategy is what actually misleads so many youth in our country to think that these forex traders are making it big and their signals could actually work for me. That's not how it works. You need to sit down. Markets are different. Anything can change anytime. Yeah.
Okay. So the issue of Kafuri, you are telling us about hukuwa umejua nyumba ni ya nani when you are starting to investigate.
Yeah, when he called my baby now, mtoi wangu is a no goes on, bro. Hata yeye ako na familia yake. Huko hakuna mambo ati oh, sijui mama ya nani, mama ya nani. Kafuri ako na bro. Kafuri anasema aliacha shule sababu alikuwa analipwa more than the lecturers. Mbona amepeleka bro wake shule? Si alikuwa na alipost ati oh, the guy is joining the university. Kama ni ukweli yeye amecome out of the matrix, hiyo ndio kitu anatumia siku hizi, ati step outside the matrix. Why take this boy to the university? Si umfundishe forex ama umfungulie account? Eh? Mfungulie. Anaenda shule kudunini na at the end of the day, wewe ulikuwa unaenda shule kufanya nini?
Pata knowledge, nipate job, nipate pesa.
Exactly.
Money is the goal.
Kama kuna shortcut ya kupata hiyo pesa, unapeleka bro wako nini uspend pesa na unatafuta pesa, yeye pia atafute pesa. Doesn't make sense, unaona? So mbona msianze na family members wenyu? Sisi tu, you are so much kind to strangers out here to make money, but your whole family members are busy struggling. Stop. This is a big lie. Yes, my relatives wanakuwaga na utiaji, but trust me, ukipata kitu fiti unaweza kumbuka uncle fulani yes, hakuwa fiti lakini hakunitesa, naweza msaidia.
Unaweza msaidia.
Start with them. Show us what you've done to your parents, your home. Wewe unatuonyesha bought a new mansion, bought a new mansion. Mamako bado anaishi two bedroom. Does it make sense for you? See, doesn't.
It doesn't, yeah.
How come wewe unanuaga tu ma mansion mansion na home ujengi? Jengea madhako. Unajua saa zingine ni ngumu sana kutoa parents in that area of theirs. They want to die there. Enda pale mjengee kitu smart. Mwambie mama, tulia. Unaona? Wacha kuishi kwa nyumba ya matope na mavi ya ng'ombe. Wewe sio nini gigunyo, wacha nikutengelezee mawe. Tulia. Why don't you do that home?
So after you did this video of Kafuri and the mansion, so far ilifikia wapi ama wewe ulifanya tu ukaiachia hapo?
So far wasee wana request kubuy hiyo keja. You know what, ukipost if sahi uko na effect big sana kama ujui. Ukipost keja ni yangu. Hata kama unalipa rent lakini umesema ni yako. People literally takes it ni yako hivyo alibuy. Pesa ngapi? Hata watu watakaa na sums hapa. Hey, alibuy 19 million. Hata alinishow tulikuwa na yeye bro, eh? Una get? So what Kafuri does when he has done that, the person was not able to get new tenants or new buyer. Una get? Because people think what Kafuri said was final and that is his house.
But was he staying there ama?
He was there as a tenant and he was even struggling with the rent.
So he left.
He left. Actually, the landlord wanted him to leave because he was not paying the rent on time. Alafu alikuwa na, the rent was 45,000.
How much was the land?
Yes, ilikuwa 45,000. Na alikuwa analipa mdogo mdogo.
So yeah, alistruggle na 45,000.
Alikuwa analipa mdogo mdogo hiyo 45. Una get? Ametuma 19 Gs, 10 Gs. Hiyo sasa ni watu wamegongwa. Lazima agawane na mafuta, pesa ya mafuta ya gari ya wenyewe. Una get? So I got this personal because if you want us to get personal, bro, please make sure uko clean. Make sure hujawahi post anything. A simple picture made me get the home exactly where it is. Hata kuna ule mwingine alikuwa anaitwa nani? King David. I told them, call me names. Walai nitajua unaishi wapi. And I was tracing them. So you go trace them, unaambiwa, "Eh, huyu mzee aishi hapa. Huyu alikuwa tu tenant huyu." I was going to look for them personally. Like, niambie hizo vitu ulikuwa anasema kwa media, niko hapa. Sasa ni show. Unaona? Kenyan Prince pia nilimtafuta hivi.
Yesterday I did an interview with him and actually akasema yeye ndo alikutafuta akakwambia mpatane kama wanaume, lakini ukakataa.
I'll keep on saying, niko Kahawa Sukari. Mmenipata wapi?
Nikawa sukari mawendani.
Hii ni Kahawa Sukari, Kahawa Wendani. That line, unaona hiyo barabara? Ndio ina separate tu. Tuko kwa border. We kuja St. Joseph. Sema uko hapo. Kuja hata na maboys wako, make sure umekam na wasee. Kama unataka Clock 9 nilimwambia. Kama unataka Zeska niambie. Tukutane bro, uniambie Kopa inatambua nani. Tutulie tu hapo, wanaume wawili. Ule sasa unasimama na nani? Ule guy, that boy needs psychological help. He's in big trouble. He's messing up people's business. He's stealing from people and he thinks he's okay. He's fine. Hey, he has some wazito somewhere. Wazito ndio kuniambia nini, bro? We know people, but we keep it cool. You don't go there just thumping, you are the biggest, you are the toughest. Which tough? Ni kina nani hapo wamesurvive kukuwa tough? You will die, humble yourself. Unaelewa? And most of the time grace itakukamia. So this young man, nilienda kwa nyumba mbili alikuwa amepost kitambo sana. Alikuwa anafikiria sitazipata. Just go to the profile around video kidogo sana. That was little data. I had to go around 500 videos. Hizo video kidogo sana. And then I got these images. I was able to locate the three houses alikuwa amepost ni zake. None of his. Hata pale anaishi saa hii, najua. Ako hapa Kimbo. Hiyo sio nyumba yake. Anaambia watu ni nyumba yake. Ni venye tu sitaki kuchoma, like wacha apige pige hapa mdomo. But ikibidi nifike hapo nitafika. Kwani hizi nyumba mbili mbona waambii nilizipataje na nikafika huko? Si I explain how did I get that? Ananitafuta na mimi niko kwake.
He says alisema amekutafuta lakini wewe you don't want to have a conversation with him.
Which conversation with a thief? If he wants to have a conversation with me, akuite if Mungai, aite na wale watu wengine. Mtuweke pale, tukarangane na facts. Sio stories za matusi, pathetic threats. No, to argue facts. Are we talking about forex? You show me what you know. Let me show people what I know. We argue from that aspect. Sio matusi, oh, sijui kwa kakateni ya Masai, sijui unaishi bed sitter. Kama unaishi bed sitter, Eve, na hiyo nyumba ni yako, hakuna utamkaa hiyo. Jamaa anaishi kwa rent, anaonyesha ana house tour kwa rental, alafu kesho landlord anakwambia, "I don't like the color. You are so much noisy, please just leave my house, I have to paint." Kesho tena unaonyeshana house tour ingine kwa landlord mwingine. Listen, learn to humble yourself. Hata kama God amekubless, well and good. Bless wengine kama una have to. Show that you are blessing others. But hii kuja kujipiga kifua, kupatia say pressure na unaibia si. Let me show you. Si boy ni Sonko. Wacha ucheki. Boy ni Sonko na hawezi lipa thao. We mwenyewe ambia watu, wacha turudi. Wacha nikuonyeshe victim number one. Victim number one wa Kenya Youngest Sponsor. Ndio huyu. Okay? Unaona? Finally nimepata namba yako. Mimi ndio nawatafuta. So huyu jamaa alikuwaga live date 17 Feb 2023. Pia mimi nilijoin hiyo live, bla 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 bla, nikamtumia do. How much was that?
50,000.
50,000. Has he paid since Feb 17th? Tuko November.
Tunakaa December.
Ndio huyu kijana alituma message juzi. Kiasi tu.
We Nelson aje? Bana, niko na bilioni zingine hapa inani stress. We hata nikikulipa dhau dhau mwezi, cha muhimu ni kumaliza bana. Ah. Niko tu na ma stress, vitu zingine zimekama on my sikuwa na expect manze.
Huyu kijana daily anakuwaga mgonjwa.
So what was the 50,000 about?
The guy borrows money, yeah?
Ah.
Unasikia? Hosi, haujasikia?
We Nelson aje? Bana, niko na bili.
Sorry. Niko na bili ya hosi. Kwani giza?
We Nelson.
Oh.
What's happening?
I think ni nini? Light haifai kunini hiyo sensor.
We Nelson, ni aje? Bana, niko
Ah. Kwani Kenya youngest sponsor ndiye anafanya hii kitu? Unajua, okay, ni kamera inaitwanga je, kuna ka sensor hapo. Ukifanya hivi kanazima, unaona? Let me try to check and put it from this side.
Ina lock.
Yeah.
We Nelson, ni aje? Bana, niko na bilioni zingine hapa inani stress. We hata nikikulipa dhau mwezi, cha muhimu ni kumaliza bana. Ah. Niko tu na ma stress, vitu zingine zimekama on my sikuwa na expect man.
Bili ya? Anakuanga tu mgonjwa. Bili ya OC, bili ya OC. There is another lady from Gulf. Watu ni kama 15 wenye sija post stories zao. Nimewambia, ngojeni kidogo, kuna stories zingine nilikuwa na cover in between. I have to post them, then na post stories zenyu. This is one. Kuna dem pia. Hii jamaa imeniibia 20,000. Ilisema sijui nani wake mgonjwa, nikatuma pesa kusaidia. Gone. So kama we ni sonko hivi, unafanya nini inbox za watu kuombaomba do? Kama rebates zinakulipa vizuri as an IB, why are you still borrowing money from people and showcasing you have this good life? Nilibuy gari juzi, nilifanya nini juzi. So unabuy gari lakini una food. Unabuy aje gari na huwezi lipa bili ya OC?
But juzi tumeona akiflaunt 6 million pale.
Ya nani? Ya nani? 6 million ya nani?
Wewe tuambie, wewe ndo unajua.
Hiyo pesa si yake. Huyu kijana ameenda kwa kaya ya jamaa fulani anaitwa Njonjo. O jamaa ni Alma Motors, by the way. They sell vehicles. So we ukiwa chokora na ukuwe na pesa ya kununua gari, si atakuuzia? Ukuwe mwizi na uko na pesa ya kununua gari, atakuuzia still. Yeye hajaiba, wewe umeleta pesa, transactions may happen and that's it. So this guy goes there and does this video to showcase. Then unfortunately bloggers, mi waita Githeri Media, takes the videos and post as they are. Kenyan man flaunts 6 million. Ile pesa ilikuwa ya wenyewe na ilileta ngori sana. Unaona? Ilileta ngori kwa sababu if you associate with a scammer and you are a business, that brings about a big picture, a bad picture.
Business person.
Okay? Wewe kelele please. That brings about a very bad picture of who you are and who you're dealing with. So you really need to be very careful with such actions. That's why unapata nani Njonjo alileta noma. Bro, hizi ni nini unadu? Well, I assume uko na kabiashara. Imagine coming and flaunting, this is the money I've sold you. That brings a very bad picture about that specific business. So nani anaharibia watu biashara? Una get? Nani anaharibia wase biashara?
It's a guy.
It is the Kenyan youngest sponsor. He's not sponsoring anything. Even his life is difficult. He's not sponsoring it. But he keeps on bringing this image of ye ni sonko, ako na madoa, anaweza nunua magari. Zile gari zote tuliangalia.
Alisema ati hamkuangalia the Mercedes and another one. Ati mliangalia tu Demio.
Tuliangalia Mercedes, tuliangalia Demio. Hata hiyo Mercedes alikuwa na beg, aki please please, unajua sasa itachoma picha nini nini nini, arudishiwe atalipa. Kijana amejaa madeni kila kona. Unajua as an investor unafaa ukuwe na deni yenye una invest, sio deni yenye una spend. Umeelewa? Ya, unaweza chukua do kwa bank, uende ufanyie biashara fulani. Hiyo biashara inakuletea do ya wenyewe plus ka profit
Unalipa.
unalipa. Sio unakuja unakula, unaanza kumanga manga videmu huku, eh? Alafu unakuja kutuambia wewe ni investor. If you have an iPhone, can you sell that iPhone the same amount you bought?
No.
Is that an asset?
Not yet.
So huku kuja kutuambia niko na iPhone, niko na sijui iPhone 15 nini nini, niko na gari. These are not assets, my friend. Understand what business is. You're saying you know forex, you don't even know what assets are. Assets is actually liquid money that is just ready to be exchanged for cash. Hii simu huwezi enda kuuza, imesha lose value.
Yes.
Mimi nimenunua shamba, iko pale, nimejenga kiflat, nimeka rental. Umefanya hivi. Those are what we call nini? Assets. Uko na gold yako mahali, uko na silver yako mahali, uko na madini, chemical mahali imewekwa tu. Anytime it's needed, it is cash. Lakini sio kutuambia ati oh, ona niko na iPhones 3. How do you measure wealth with actually such an ironic stuffs? You consider an iPhone 15 to make you look rich. It makes you look rich to pathetic thinkers na low life wannabes. Wanaona wewe ni rich, but in real sense hata investor wote haezi taka ku associate na wewe because you don't even understand what business is from the word go.
So that's why we have to expose these guys, tell them 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trust me, biashara iendagi hivi, biashara ifanywe hivi. Wacha kuflaunt life ya uongo. Kama ni real do. Eve, nimekuuliza hapa, kuna time umeulizwa kuna make do ngapi, ikakuletea backlight, ikaleta chuki. Na si tulionyeshana, ulionyeshana, ulisema tu. Now imagine in the case that mwisho wa mwezi umekaa umeweka hapo do yako. Unatengenezanga pesa na video zetu we fala na hata huwezi tukumbuka. Hujai get hizo vitu?
I get.
Fala nini nini nini. All these things, trust me, your wealth, it should be and always has been silent. It has never wanted to be known out here. Msana kwa na ndai anasikia tu msanii kama alibangi ndai, alichukua haya purchase ama ni yake, inabakianga tu hivyo. Una get? Who are you proving to uko na hiyo gari? Who wants to know?
Okay, what about the Pluto? Issue yako na the Pluto ilitokea wapi? Kwa sababu tuliona after you mentioned him pia alipost a video of you. There was a time ulikuwa unamreach out, then ukafanya video. Kuna video fulani ulikuwa unalia. I don't know what happened.
Yep. Eve, unfortunately, by the way, I'll also say, I know commentator watches you.
Yes.
Nyinyi ndio mlijenga commentator. We, wase, this is the truth. Huyo jamaa mwenye ananipost commentator ati nilikuwa naomba subscribers, huyu ndio alimjenga. We kwanza ulienda kwa dem, pumbavu. This guy changes that video and makes me look like I was simping for Pluto anisaidie kupata subscribers.
Okay.
This is what happened, Eve. Kuna time nilikuwa nimeingilia LGBTQ sana.
I remember.
Una get? So hizo videos zenye nilikuwa naeka kuhusu hii issue zilini cost channel. Hiyo time nilikuwa nafika 51K. Channel ikaenda. Wakati channel imeenda, still I was talking to kina Pluto, kina Andrew Kibe. These are the guys I've been talking to long before hata nianze. Now kukaa seriously, I want to do the content. So wakati nili approach Pluto, nilikuwa nime approach hata Kioko, nime approach anaitwa nani huyu?
Commented.
Ali presenter. Sikuwa nime approach commentator. Commentator alikuwa ameniita interview. Akaniweka tao sijui 2 hours, ameenda kuinterview sijui Mtanzania fulani amekaa JKIA. I never, like I just said it's a business. Maybe that is more important. Mimi atanifanyia interview next time.
Next time.
So that never materialized. Lakini hii beef yake mimi nilikam nikasema kuna YouTubers wanapatia scammers platform wajiadvertise hapo. Wana mislead their subscribers and followers to come and subscribe to the notion that you can make money and have iPhone 15 and a vehicle pap in a matter of seconds as you are a forex trader, which is not true. So uboy alisikia vibaya, yeye ndiye ana hosting ya wasi. Una get? So hata ukisikia venye video inaanza ati anasema ni ati ukitupiga vita hapa, yeye ni forex trader. You're a YouTuber. Sasa wewe vitangu na wewe inatokana na wapi? Ukitupiga hapa nini nini? Akaweka hiyo video ati mimi nilikuwa na simp. That was on 7th June. Nilikuwa nimeongea na Pluto and everyone else. Nikamwambia niaje mabro, if you can share my link kwa community, please. Truth Watchdog ako chini anataka kugrow channel. Was on 7th June. Hii video yenye nani commentator ameka hapo, I want you to see. Na uambie mafans wako kama nadanganya. The Pluto, we talk a lot. Hata ukiangalia the last time we talked, you might be surprised. The Pluto. Okay? So hii video umza ameshikanisha na pali ya kusimp ati mimi na simp naomba subscribers. That was not the case. Okay? Hata ukiangalia wakati nimeongelea Pluto nikaambiwa say this is what we talk with Pluto. So unaona venye unfortunately I posted the number. Wase wengi walimcall. Unaniambia? But haina noma. Eventually nitasaka ingine. Siwezi. Hii ni namba yenye nili expose bahati mbaya. Wakati yes, wakati nilikuwa naambia wase hii ndio video yenye tumefanya na Pluto, nilitumia Pluto.
Namba yake.
I was warning all YouTubers including you, Eve. This is the case what happened. This is the video, right? Sikia hapo uniambie kama nilikuwa naomba subscribers.
What had happened to
Niaje bro? Ilianza kufura.
Manze, is to bother you, lakini sitaki help yoyote. Kama msali ni poison bana. Food poisoning kwa wajanja huku nje. Hata wale wanaomba usaidizi. Kwa wajanja na wao. Manze sasa sijui hata nini happen na mwili yangu. But niko poa, nimeenda hosi. Nimepewa madawa, nitarudi fit. Just take care out there, bro. All of you. Tell others.
Sura yangu ilianza kufura. I was poisoned, food poisoning, niliwekewa kwa soda. So mimi nikaona juu najua Pluto na najua wase wengine.
I shared that video in that kasako. Nikaambiwa say, hey, chungeni, ambia other YouTubers. Mtu akikuja kuambia ati anadai help nini nini nini, wengine si help wanadai, wanadai kukumada, na nimejipata hapo. Umesikia pale yote naomba subscribers. Nimesema, bro, sorry to bother you, but I don't need any help. But take care and warn others. Not everybody that is approaching you, they want help. Like for media, it's not help they are looking for. Some are have bad intentions towards you. They want to kill you. Boy amechange information bana. Ati mimi nilikuwa na simp hapa nalia naomba subscribers. I felt so bad. Na ndio maana nilimwambia kwa live, hata hapa namwambia nakuchukia. That's not how you do things. If you have beef with me and you think this is genuine, here's my number. Why doesn't he call me and tell me, bro, achana hii? Eh? Una get? So yeye alikam akaimake hivyo, and then wase pia as usual bloggers wakaitake out of proportion, ikakuwa mimi ni adui na the Pluto. The last time niliongea na Pluto ni lini?
I've seen Saturday.
Saturday. Why are we talking? If we are these enemies, why are we talking? You know? So all this is just but mere words of people who wants to ruin that which is not even there. Hakuna war kati yangu na Pluto, hakujawahi kuwa.
But he's also a forex trader. So does this mean you don't have a war with all forex traders, just a few?
Mi nataka forex trader yenye wana claim ni forex traders na wameibia msee. Ukibia msee, now that is my attention. Kama Pluto amegonga msee, he knows. Sitamspare. He will hate me, but nitakwambia Pluto amekugonga, yeye alikuambia nini kuhusu forex? This is what happened. Uko na transactions? Show me the evidence. Wallahi nakwambia if hiyo hiyo time nakwambia kaa hapo before niende, wacha nikupostie video. That is how it happens. But hakuna mse so far amekama akanishow Pluto amemwibia. The only thing inawasumbua, I think some people, is just jealousy. You know? Jealousy and bad blood ama also corporate fights. Unaget mse anacheki uko na hii keja, so anatamani hiyo keja. Alafu anataka atumie Truth Watchdog kujificha, yeye ndiye anasikia vibaya. Kwa sababu mi every time nilikuwa naulizwa kwa media about this, we shu enda we chukua mtoto, enda, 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 shika phone, shika, enda uchukue hiyo, go shu shu. I hope hajatokea kwa media. Enda.
Hajaonekana.
Good. Huyu boy wangu anasumbuaga. Okay? So una get. Nilikuwa wapi before I was interrupted?
Ulikuwa unasema so many times you get watu wana reach out ni
Yes. Before off camera nilikwambia nini? Kuna msana niambia niangalie gari ya Diana Marua, ile Range.
ya Diana.
Niko na proof sio yake, nini nini nini. So mi nauliza swali. Diana Marua, okay, ni mgani ule wa Bahati? Ile gari sio yake. Alafu namuuliza, okay, sio gari yake, poa. Shida iko wapi? Sawa? Niambie shida ya hii gari ni gani? Sio yake. Hiyo ndio shida. Okay, ni yako? Hapana. So shida iko wapi? We are not exposing wasanii and the kinds of life they are living. We are exposing stealing, scams, conmanship, games that are going on using these celebrities. Nilianika Pritty Vishy. Mbona nilimwanika? Pritty Vishy ameweka pale link. Link yenye imeibia watu more than familia moja 600,000. It is not, the link is about forex.
What is the link about?
And there is nothing forex going on. In fact, after so alishaweka pesa ikafungwa na wasee wameenda. But she's still putting it on her current videos. Unaona? So how does Pritty Vishy affect me? Personally, she doesn't. But the fact that anaweka malink zenye zinafanya Wakenya wanapoteza pesa, that's where we quarrel. Unaget? Ama akipost sijui ako na BMW, niliona alipost ujinga kayo. Did you see me come and say, "Oh, Pritty Vishy anadanganya, hiyo si gari yake"? Najua hana gari. But I didn't bother that. That is her life. If she's faking, is okay. Let her fake. But if you're misleading people and making people lose money, lose lives, I, bro, sister.
What about Tumbili? Tumbili sidhani kama yeye ni forex trader pia.
Tumbili si forex trader.
But what was the problem with you and saying, oh, ana fake life and everything?
He's my friend. Okay? He's my friend and I think that was the right time for me to do that video. Huyu jamaa alikuwa amenipostia na akaniambia, "Bro, manze nafika majuu nitakam." So, unafika majuu? Congratulations. Kumbe anataka kutumake sisi tu repost status. So unajua hawa vijana na vipindi. So mimi nikasema, hii lakini sita post. Mimi nikatoka tu hapa, nilikuwa raundi zangu KFC, nimetulia pale, nataka kudish. Kiasi kiasi na chiki BMW inapita. Hawa say ni kama wote, sijui hata nyinyi kama mnaendanga Sado, kuna garage fulani inaitwa Sado. Jamaa Sado. Ah, huyu ni Tumbili bana. Nikasema unajua huwezi acha food kwa meza Na ati uangalie msee. So nikasema acha nichungulie ni confirm, nikaona labda ni msee tu ako na ndai yake. Nikamaliza food yangu, nikaambia sasa, "Eh, bu acheni nifanye hivi. Nimecheki msee amepaka hapa gari na hii gari ni ya best yangu. Hebu niangalie." Ah, nikapata ni ndai yake. Number plate ziko fiti, kila kitu. Nikaona ndio anaingia Naivas. Hapo KFC Kaoskari opposite kuna Naivas. Ingia Naivas, jamaa nywele tu ziko hivi hivi. Huyu ndiye anafaa kuwa US huyu. Ah, mimi nikasema hapana wasee, hii ni uongo. Hebu ni washo huyu jamaa anawachocha. Hakuna Ameru ameenda. Ako hapa. Kwenda kuangalia nikaona number plate imenona. Number plate ni bigi sana. Mimi najua number plates venye ukaa. At least niko na nduthi. Najua zinakuwaga tu kama bati. Kuangalia hiki number plate kinaona. Kwenda kuangalia. Jamaa ako na number plate fake hapa. Kwenda kufunguanisha nikaona by the clip moja imetokana. Kufungua kinaanguka chini mpaba ati Topak 22. Alafu ka flag ka Kenya pale. Where is the NTSA logo on this one? Unaget? Kwanza hizo customized plates hazikuwagi na more than what do you call that? Hazifai kukuwa na more than 7 letters ama numbers. Hii yake iko na sijui ngapi. Ikabidi niambie tu ase, but this is the right time to show people these are fake plates. The difference between the original one and the fake one is this. Unaget? So that's why I had just to use that opportunity. Alinikuta kama anaweka the last number plate. Unajua nani Tumbili ubonga na base sana. "Oya oya, unadu nini hapo bana? Unadu nini kwa gari yangu?" Amwambia, "Eh bro, cheki, si eti ni kwa ubaya. Hii plate ilikuwa imeanguka, nilikuwa narudisha tu." "Eh bana bana bana, usiweke hiyo ya usanii, usiweke ya usanii." Tukarudi na sasa akanibuyia Red Bull. Lakini nikasema tu bado lazima ni post. It's for educational purposes. Sisi kulikuwa na kaubaya wote ati nini. I had just to post it. Yeah.
But sasa wewe you are insisting on the fake lifestyle, but yes, anafanya tu kitu inambamba.
Ukiuliza hata u boy. Mimi hata sikuguza life. By the way, sikuguza lifestyle ya Tumbili. Mimi niliguza tu number plate, fake plates. Uliza Tumbili akiwa atakwambia. Hata I have heard him on two interviews saying that Wakenya ndio wanafanya nini? Wakenya ndio wanasema niliingilia life yake. Kidogo tu, don't move. Kuna ka spider hapa. Yeah. Wakenya ndo wanasema mimi nimeingilia life yake. Mimi nilikuwa pale kufanya kazi yangu. These are fake plates. I exposed the plates, not his life. So unaona hata sikuonyesha viatu. Kuna mlango moja kwa nani, hiyo mlango ilikuwa wazi. Sikuvuruta nionyeshe ndani ya ndai. Mimi nilionyesha tu plates, lakini watu wanaitake out of proportion as usual. The media wants you to the media dwells so much on the negative energy. You know? So that is what they want it to look like. Hata the Pluto, they want it to look like that. Ah, kuna mtu anaharibu jina ya huyu. That works most, unaget? But it is not my intentions. Mine is just to tell youth, vijana, unauza njugu bro, sawa. Unauza magladi, fiti. Unafanya nini? Hiyo biashara unadu, kuwa tu na dream how to expound this business. Don't think of having a shortcut of now selling my USB cables down na nani, ma power banks, ati ukusanye uto tu pesa uende upelekee mtu akufunze forex. Gather more. Kama unauza njugu, imagine uko na gunia nne, unasupplyia wenye wana karanga. Hivyo una make sense. Unauza magladi, imagine of having your own store. Una make sense. Sio history ati uchukue tudo unapelekea stranger online akuonyesha how to make more money.
Of course, Truth Watchdog, tukimalizia, kuna watu pia mafans ambao hawakupendi wenye wanasemanga hizi vitu ambazo unafanya one day zitakuletea noma.
Yeah.
How do you ensure that your safety, kila kitu iko sawa? 'Cause when you keep exposing people, huwezi jua mtu anapanga nini, unajua?
First of all, let me be clear on this. I don't expose people. I expose the behavior, the bad behaviors of these people. That should be different because when you expose people, how many will you? Kenya itabidi ni expose what to 54 million right now? I think it's 50, 56 million. When will I finish? Doing what exactly? I don't expose people, I expose the bad habits. Kama hii kitu ya forex, it looks like a jokes. That is what happened to Nigeria. Nigeria imebaniwa sana in so many countries as a result of vijana kuiba online. Nigerians wanakama hapa hivyo wanakatia mademu wetu wa Kenya so they can access our lines, the Safaricom lines, and get back to PayPal as Kenyans so that they can continue doing what? The scams. Those scams turned Nigeria into something very bad. One of the richest, yet one of the poorest. Funny. Nigeria is rich, very rich in terms of the minerals. Awase wote wanafaa wanaishi a comfortable life, but they are living pathetic lives than even Kenyans. Wenye hata tuna madini hivyo hivyo, like seriously, unaget? So our vijana, they don't know where they are taking our country.
The same same vijana inafaa tusimame against that. So if one life, I keep on saying this, if my own one life hivi ndio itafanya ni save country, ah, kijana, come and kill me. Kwani what can you do the worst? What is the worst you can do to a man? Killing. If Mungai, mbona una struggle? Because you are living, not because you are dead. So if you think that I will be afraid of death, hey bro, hapa tu ndio tuna struggle. My conscience is very clean and clear, knows that nikadedi leo, I did what I was supposed to do. I told the Kenyans the truth that they need to know. Make decisions. Mi sijaambia mtu asienroll kwa klasi ya Kafuri ama Kenyan Prince. Nimemwambia tu get the facts. When you compare the facts with what you're being taught, then you know who is real and who is fake. We stop it at that. You know? So these threats and those people don't like me, please, tia bidii. We nichukie, ukitaka kujiua juu yangu jiue. Sina huruma na wewe. We kama unanichukia, mi nakuchukia pia. By the way, I don't pretend. If somebody hates me, I hate you. I don't like me, si Yesu. Ati oh, piga hichi kingine na we tutalimana, tutasumbuana. So I receive hate, I receive insults, but all of them, mi husema kwa comment section, hata matusi ni comment. Si YouTube wanasema like, share and comment. Hiyo ni part of it. We rusha rusha hapo hivyo. Comment sana, unanipatia kitu YouTube inauliza. And then I've also proved to people that don't take YouTubers the way you take them. Some of us don't rely on YouTube. If Mungai, the last 2 months, I have 2,000 watch hours. Ah, not 2,000, 2 million watch hours. Actually, 2.3 million watch hours last 2 months. That channel is not monetized. I have not. Some of us, we are not here to come and do videos for the sake of views. Hey, tupate views. We, haribu tu chini ya watu, haribu, tupate views. Bro, utaharibu majina za watu wangapi? Before kikurambe? You don't do that. The reason as to why these people can't come and face me is because they know what I'm saying is the truth about them. And they just don't know what I still have on them. Huwezi post kila kitu. Unapostia kidogo wajigambe gambe hapo kama Kenya's youngest sponsor. Alikuwa anajua niko na hii audio. Niko sure hakuwa anajua.
Jana, I don't think so.
Hakuwa anajua. Anajua niko na hao mamadam wa Gulf. Eh, yeye ndiye anakulia wasichana wa Gulf kama pastor. Niko OC, niko OC, niko OC. Bro, kwani una meza ya ARVs? Relax. Uko tu OC every day, kesi ni OC, OC, OC. Si useme hata una fuel. Eh? Una fuel, tangi imetoboka, umeitisha chomelea. Eh, chomelea huko chini. Every day is sick, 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 and you're taking money from people and you're claiming you're rich? No, you're not rich. You're just a scammer.
So, Truth Watchdog, tukimalizia, my question is, what is your plan with your brand, like Truth Watchdog? Do you have something else that tutakuwa ukituletea, ama you've decided that your niche itakuwa ni hizo expose, unajua?
You can't stick on exposes for life because you need to be very vibrant kind of a person. Unajua Wakenya ni wale wasioboeka haraka sana. Ukistick tu kwa kitu moja moja hivi moja hivi, utakuja tokwa, unaget? So you need to be versatile and you need to be adapting person in terms of content delivery. So nita move kwa streets, nitaanza kufanya vitu tofauti soon, kuexpose different things, and also exposes shouldn't be negative as well. I think so, yeah. Enough at least hata una expose country iko na vitu gani poa. Tuko na wildlife katikati ya center, what animals are there? So I think I'll do more of just natural things that are happening, bring to Kenyans that which they don't know. Unaweza pata msee ameishi Nairobi maisha yake yote na hajui Nairobi. Unaget? So I think I'll be going to streets as well, doing some kind of philanthropy stuff. Yeah, so there is a lot of things that I have put in place, hoping that we get the good cameras in place to get pia team yenye ina understand sometimes you don't need to work for money, but the satisfaction that comes with it, like umesaidia home ama umeleta story yenye affect 1, 2, 3 people. So we just hoping that we will get the right tools in time so that tunaweza enda nje. So unajua sio kila kamera, kama sasa kamera yenye tumeshutiwa na kikamera kibigi kile hivyo kikaenda ni ngori, lakini tukapata tu vitu kama tule tu GoPro, kuna zile sijui what do you call them, pinhole cameras and stuff, vitu za yani unaweza tu simple videos and still at the same time expose good things. So I don't want to focus so much on the negative, but I want to make my niche very clear. Unacheki if wewe hujatumika, for example, maybe uliangukia manager mapema mzuri, unaget? Angalia ule alikuwa anaitwa nani huyu alikuwa anafanya Sakaja, sijui Priscilla ama ni Priscilla, unaget?
Oh, nani? Priscilla Waimani, yes. Yes, ule wa
Such kind of things, mabrand zinakuja kukuangukia, natumia wave yako.
I don't want to be that kind of a brand. I want to be a brand yenye hata ukachapa tu gigs tatu ama mbili, hiyo mwaka yako iko sorted.
Mm.
So that's why tumeanza na ukweli, ku create a very strong foundation and trust. That is all about the brand, right?
Mm-hmm.
Trust, can you deliver? Are you a person we can trust? Ukisema utakuwa hapa by this time, utakuwa hapa hiyo time.
Mm-hmm.
Can you take our business very seriously? Can you, like, can you be the owner of this business and make it to customers clear that this is what they want and this is what they should have?
Mm.
So I just want to have a serious brand that will we respect the clients, we respect my subscribers, because Truth was not me as a person, because ndio ni trend, it is the fans.
Mm.
So that is the purpose of Truth Watchdog, but we are not going to stick to ati unakaa tu kwa karoom, kazi yako ni kuexposingi watu nikawe ni mwoga.
Mm.
After I've gotten rid of thieves, wengine watakam tu, tutawa expose along.
Mm-hmm.
But at the same time, I want to expand my wings to be able to bring different things to the people.
And how are you planning to get rid of them? You know, it's not easy.
You can't get rid of thieves. Hata wenye tumeexpose, they will just develop other methods of stealing. So it's very difficult to do that, and also sometimes boring.
Mm.
Oh, nilileta huyu, same story, nilileta huyu, same story. For me, I think I'm an extrovert. I want to do so many things. So I don't want to stick to one thing. Hey, nani ameexposiwa? Hata ukiexpose watu wangapi? Sasa inafaa tuingie kwa mapastors. Tukimaliza na mapastors, utapata tumeingia kwa makanga. Umeingia kwa makanga, you can't finish.
Mm.
So it's exhausting job, but I'm trying to do my best to make sure that I influence other there.
Mm.
Kuna watu pale nje labda wanafanya investigative journalism and stuff. I hope I influence as many as possible so that we can be many in the field. At the end of the day, revenue yangu ni yangu, yako ni yako.
Mm.
So wase wengi wakinijoin kuexpose hizi madness. And I've seen people, unfortunately, that's not how you do. Wanachukua logo yangu, wanajiita Truth Watchdog, but ukisikia sound ni tofauti, videos ni tofauti. You know? It's okay to be Truth Watchdog, but don't be me, like a replica of me. Be unique. Expose our say as much as you can, but be unique. That's what I hope to achieve at the end of the day.
Mm-hmm.
Like, I have inspired a generation that actually wants to stand for the truth, and when they see the evil, they don't keep quiet. They try to confront it.
Mm-hmm.
Yeah.
Wow, thank you so much, Truth Watchdog. It has been a long, long episode. I hope you guys have gotten to know more about him and also more about what he does. And to everybody maybe he has mentioned, sijui nyinyi mnasemaje. I try to reach out some of them and see whether they can respond to the story ambazo wamepeana hapa. We see what is the way forward. Anyway, guys, it has been the Mungai Eve Show. In case you're watching this video, make sure you like it, you share. We meet in the next video.
Peace.